That's why he said in the book of Matthew, repent and repent.
Tubuni, tubuni. Injili yake ya kwanza Bwana Yesu.
His first ministry, Jesus Christ.
Ukisoma Mathayo 4, injili yake ya kwanza Bwana Yesu
Matthew 4, the first ministry of Jesus Christ.
alisema tubuni.
He said, you repent.
Tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Repent because the kingdom of heaven is nigh.
Tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Repent because the kingdom of heaven is at hand.
Ufalme wa mbinguni unakuja karibu kwa mtu atubuye dhambi zake.
The kingdom of heaven comes nigh to one that repents his sins.
Hata ni tatu.
In fact, it's 3.
Mathayo 3.
Matthew 3.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa Yohana
At a time of John,
alifundisha watu tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
he taught people to pray, to repent because the kingdom of heaven was at hand.
Yesu naye akaja akatimiza hilo hilo.
Jesus too came and fulfilled the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Very true.
Bwana Yesu akalitimiza hilo hilo.
Jesus fulfilled that.
Sasa unapoona aibu kwa njia kama hiyo, huwa hivyo umekataa njia ya utakaso.
So whenever you are ashamed in such a way, normally that way, you've denied the way to cleansement.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akalitimiza hilo.
Jesus fulfilled that.
Mwanamke amegusa vazi
A woman had touched the garment from behind.
kwa nyuma, hata ugonjwa umekauka, damu zimekauka, lakini akasema kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenigusa.
In fact, the sickness dried up. The fountain of blood dried up. But he says, someone has touched me. Someone has touched me. Someone has touched me. Someone has just touched me. Someone has touched me.
Anamtaka huyu mama aseme kweli yake, kilicho aliyoyaendea, maovu aliyoyatenda, hata damu zikose kupona kwa wataalamu na kwa matibabu yote na kwa waganga wote.
He wanted this mother to say her entire truth. What she went unto, the iniquity she committed, for the blood not to be healed, and all the medicines, and all the physicians.
Ni nini?
What is causing all that?
Ndio damu imekauka, lakini sasa ile atakasike sasa,
Find the blood has dried up. But now for her to be cleansed,
asifiche.
she was not to hide.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Very true.
Mama akatetemeka, chuo kinasema,
The Bible says the mother trembled.
akaja mbele za Bwana Yesu.
She came before the Lord Jesus.
Ni mimi hapa nimekugusa.
I am the one here who touched you.
Akasema kweli yote.
She said the entire truth.
Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena.
Jesus told her, Mama, thy faith has healed you. Go thy way in peace and don't have your misery anymore.
Baada ya amesema kweli sasa mbele za Pastor Yesu, Bwana Yesu.
After saying the truth before the preacher Jesus, the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Ndio unaweza kuona unaishi wokovuni, umeishi wokovuni na wokovu na uzima wa neema.
That's why you can see you live in salvation by the wellness out of grace.
Uliombewa kwa neema, ukaona kupona.
You are prayed for by the grace, and you saw the healing by the grace.
Yesu amekungoja, na Bwana Yesu amekungoja.
Jesus is waiting for you. And the Lord Jesus is waiting for you.
Bwana Yesu anakungoja mtu yeye.
The Lord Jesus, he normally waits for someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikie hukumu mhubiri anapohubiri.
Don't you feel the condemnation whenever he's ministering?
Huyu mama alitetemeka huyu, akatokezea kwa Bwana Yesu.
This mother trembled. Then she appeared before the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio juzi tukajifunza hapa.
That's why the other day we learned right here.